Soma kitabu cha Efeso, Efeso 5. Efeso 5 tutasoma mstari wa 20. Naomba kila mtu awe hapo karibu anayesoma. Karibu.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Anasema at all times and for everything giving thanks in the name of our Lord Jesus Christ to God the Father. Baba, asante kwa kuwa asubuhi ya leo unatufundisha mamlaka ya shukurani. Na tazama, umeanza kutumezesha, na hata sasa unayo nafasi ya kuendelea kutumezesha. Uwepo wako Baba utupe kuona ufunuo wa mamlaka ya shukurani katika jina la Yesu, amen. Kwanza kabisa, nini maana ya neno shukurani? Shukurani ni tendo. Shukurani ni tendo la kutambua na kukubali kile chema, kile kizuri ambacho umefanyiwa. So shukurani inatoka wapi? Nini chanzo cha shukurani? Kwa sababu asili ya shukurani siyo ya wanadamu. Asili ya shukurani ni Baba Mungu amewapa watu wake waishi maisha ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Sikia. Shukurani ni tendo ambalo tunalipokea kwa neno la Mungu. Hatukujua kushukuru mpaka pale yeye ametufundisha. Ukweli ni haja ya Mungu watu wake kumshukuru. Ni haja ya Mungu. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Nifuate kwa makini kwa sababu nataka tuende kuomba, kwa sababu umekuja na familia yako. So we need to pray. Tunaposoma haya maandiko tunaanza kuona Yesu aliwaponya watu waliosumbuliwa na teso la ukoma. Na alipowaponya, aliwaponya kirahisi tu, kirahisi. Kabla hawajakutana na Yesu, sijajua walitumia matibabu ya namna gani, lakini hawakupona. Ya, yule anayeshughulikia watoto, Mungu akubariki. Yule anayeshughulikia watoto, Mungu akubariki. Walipokutana na Yesu, God, Yesu akawaambia tu neno moja, nenda kajionyeshe kwa kuhani. Bible inasema wakati wako njiani wanaelekea kwa kuhani, mikono iliyokuwa ina ukoma ikatakasika. Bwana asifiwe. Yaani mtu ndo ulikuwa unatoka nyumbani kwako ndo uje nyumbani mwa Bwana kwa sababu umeambiwa ukija nyumbani mwa Bwana ukikutana na Lilian Ndegi umepona. Lakini kabla hujakutana na Lilian Ndegi, yani ukiwa pale masana masana, ukicheki ukoma haupo. God. Je, unarudi au unaendelea? God, muulize jirani yako, hivi utarudi Goba au utaendelea? Sikia, hawa watu walikuwa 10. Nataka nikwambie, shukurani ni vita. Wale 9 walipoona wamepona, wakaingia sokoni, wakaenda kwa baba mkwe kujionyesha, nimepona, nimepona. Lakini alikuwepo mmoja, sema mmoja, akasema ninaelewa. Nimetumia dawa hazikunisaidia, nimetumia uwezo wangu wote sikusaidika. Hey! Hakika huyu ni Bwana mzima mzima. Aliongea tu kwa urahisi kwamba nenda kajionyeshe kwa kuhani. Sasa kilichoniponya hapa ni nini? Kilichoniponya hapa ni nini? Kumbe ni yale maneno aliyotamka Yesu, nenda kajionyeshe kwa kuhani. Bwana asifiwe. Sikia, yule mmoja aliporudi kwa Yesu, akurudi kikawaida, akurudi kikawaida kama vile yani hamna kitu kimetokea, yani hamna kitu kimetokea, hamna kitu kimetokea, niko sawa. Alikuwa ni mwanaume. Bible inasema huyo baba alijiangusha mbele ya Yesu, akajiangusha mbele ya Yesu akaanza kumtukuza, kumshukuru, kumuinua, kumuhimidi, kumwabudu kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote na kwa roho yake yote. Kumbe aliporudi, shukurani zina mambo. Kuna portion nyingine zaidi ya kuondoka ukoma. Kuna portion nyingine ambayo huzaliwa kwa malango ya shukurani, ambayo wale waliopona ukoma wakaenda, hawakurudi kwa shukurani, hawakupokea. Huyu aliyerudi, Yesu akamwambia tena kitu. Akamwambia, na uwe kamili, na uwe kamili. Jehova. Sasa ukiangalia neno na uwe kamili, God alitaka kumwambia nini? Kwa sababu neno kwa Kiingereza anasema let you be well, na uwe kamili. Alikuwa anataka Amuonyeshe kwamba oh, wewe ugonjwa wa namna hii hautakupata tena wakati wowote, kwa sababu ndani yako umewekewa uwezo wa kuzuia madhabahu ya magonjwa haya mpaka kwa watoto wako, mpaka kwa watoto wa watoto wako. Huu ugonjwa umefutwa. Praise God. Sikia, tunaposema shukurani, hiki ni kitendo cha imani. Shukurani ni tendo la imani. Kwa nini tunasema ni la imani? Ni kwa sababu tunalifanya kutoka kwenye sauti ya Mungu. Ni Mungu ametuambia. So mimi nikichukua hatua kufanya alichoniambia Mungu, tunasema anaishi imani. Praise God. Sikia, shukurani ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Shukurani tunaizungumza hapa sio shukurani za kawaida. Shukurani tunaizungumza hapa ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kibinadamu haipo, kwa sababu kibinadamu hakuna nafasi ya kushukuru kwa kila jambo. Naomba unielewe. Mtu akiinuka akakufanyia kitu kibaya, wewe ukatoka nyumbani kwako ukaenda kwake ukamwambia asante, nashukuru alikufanyia vibaya, nashukuru kwa hayo ulionifanyia, huyo mtu atapiga kelele kwamba unamlaani. Kwa sababu mtu akikufanyia vibaya ategemee lawama, ategemee mambo mabaya, ategemee ukuta utajengeka kati ya yeye na wewe. Lakini hapa kuna statement anasema tumshukuru yeye katika mambo yote. Yaani hajabagua kwamba shukuru kwa sababu kuna kizuri, shukuru kwa sababu kuna mema, shukuru. Yaani hata kama katika baya, katika gumu, hata kama hauoni matokeo, hata kama unapitia hali yoyote, Bible inakuambia shukuru. Ndipo naposema shukurani ni kazi ya Roho Mtakatifu. Huu ni ufunuo. Oh, hizi shukurani huwa zinawezeshwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. My God. Ndipo unapoweza kuona hali ni ngumu. Hey, my God. Lakini moyo umejaa, unakutuma, inua sauti ya shukurani, inua sauti ya shukurani, inua sauti. Kumbe Roho anajua katika umilele unaposhukuru juu ya hili jambo, ndipo ambapo ndani ya hizo shukurani uweza wake utavamia hali zako na kuzigeuza. Naongea na watakatifu asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa shukurani. Lakini shukurani pia sio akili ya kibinadamu. Mtu anayetembea kwenye shukurani ni mtu anayetembea amevuka akili ya binadamu, sasa anatembea kwenye akili ya Mungu. Kwa shukurani hizi hapa. God. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Asante.
Karibu.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Aha. Anasema shukuruni katika kila jambo. Mwambie jirani yako, katika kila jambo shukuru. Ukumbuke shukurani ni kazi ya utawala wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ni msukumo usioepukika. Unapoona akili imeishiwa, my God, wanadamu hawawezi, my Lord, mifumo haiwezi, wanaokuzunguka hawawezi, mbingu imekupa nini cha kufanya juu ya hiyo hali? Bible inakwambia hatua yako ya kwanza katika kila jambo unaoliendea, shukuru. Shukuru God. Na huyo Roho yuko ndani yako alete matarakisho, matarakisho ya shukurani. Kwa sababu shukurani ni ufunuo, ni kitu cha kimaajabu kinapotumika. Oh Jehova, kinapotumika, kitu cha kwanza unachokiona kwenye shukurani, my Lord. Ndio maana nakwambia ni akili ya Mungu. Icheke shukurani. Kwanza maneno unayoyatumia yote ni mazuri. Oh God. Yaani shukurani maneno yake hamna baya hata hili. Yote ni mazuri. Oh God. Kwa hiyo vile unavyoongea yale maneno mema yanaanza kukuponya we mwenyewe ndani, yanakuponya ndani, yanakugeuza ndani, yanabadili mtazamo ndani, yanazalisha nguvu ndani, yanakuona unaweza ndani. Kwa tatizo au ugumu unaanza kuonekana si kitu. Ndio maana tunasema shukurani ni mamlaka, kwa sababu shukurani zina nguvu ya kuliua tatizo. Tunaambiwa tumshukuru Bwana kwa sababu shukurani iko juu ya kila tatizo, iko juu ya kila shida, iko juu ya kila dhiki, iko juu ya kila msongo, iko juu ya kila maonezi. Shukurani haijawahi kushindwa. Shukurani huwa inashinda tu. Ndio maana unamuona Yesu alipokwenda kwenye kaburi la Lazaro, my Lord, ameingia, wanamzuia, wanasema umechelewa, ananuka, leo ni siku ya 4. Anamwambia, lakini nimekuambia ukiamini utauona utukufu. Lakini Yesu anapolikabiri kaburi lina harufu sawa, lakini shukurani haiogopi harufu. Shukurani haiogopi tatizo limefika wapi. Oh Jehova, shukurani haiogopi nani anasema nini. Shukurani inajitegemea, ni mamlaka iliyo juu ya kila kitu, na hiyo mamlaka umepewa. Oh Jehova, umepewa, wala hauhitaji kutembea na shukurani ya jirani yako. Maadamu unaye Roho Mtakatifu, maadamu una neno la Mungu, nataka nikuambie, unapoinua shukurani, kila dhiki huharibika, kila teso huharibika, kila udhia huharibika, kila ukoma huondoka. Yesu alipofika pale, akainua sauti ya shukurani kwa Baba. Akamwambia, Baba, nakushukuru katika hali hii, najua Baba unanisikia. Baba, asante kwa kuwa wewe umenisikia, ulinisikia na hata sasa unanisikia.
Shukurani ndipo alipomuita Lazaro, akamuita kwa jina lake. Alimuita kwa jina lake. Baada ya shukurani ufunuo ukaja, muite God. Hallelujah. Naiona shukurani ikiua mateso yako yote, ikiua dhiki zako zote, ikiua maneno mabaya yote, ikiua kila kinachokuzonga katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, ninaziishi shukurani. Unahitaji kutumia shukurani kama kupumua. My God. Kama kupumua. Acha ijulikane wewe ni mwanaume wa shukurani, na wewe ni mama wa shukurani, wewe dada wa shukurani, wewe ni kaka wa shukurani. Acha ijulikane mbinguni na duniani kwamba wewe ni mtu wa shukurani. My God. Kwa shukurani ndani yako wala hauzitafuti. Hauzitafuti. Yaani wewe ukifungua kinywa, cha kwanza shukurani, mengine yatakuja, lakini cha kwanza shukurani. Oh God, my Lord. Sikia. Mtu anaposhukuru, oh God Jehovah. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanafikiri kama shukrani kitu kidogo, lakini nataka nikwambie, unapofungua kinywa chako kushukuru, utaona kuna mambo yanazaliwa ndani yako mbele zake. Kitu cha kwanza unaposhukuru, kinachozaliwa ni sifa kwake. Yaani unaposema Baba asante na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, na kushukuru wewe ni wa baraka, na kushukuru kwa neema zako. Hakuna shukurani isiyoshikamana na sifa. Kwa vile unavyoshukuru, oh Jehova, ni hivyo unampa sifa. Hivi naongea, ndio maana hakuna tatizo linaweza likaimili, kwa sababu katika shukurani Mungu anaketi kwenye malango ya shukurani zako, kwa kuwa ndani ya shukurani zako zimo sifa. Hey, naongea na watakatifu. Lakini hizi shukurani unapoziona, unapoachilia shukurani, unaachilia pia heshima, heshima, heshima. Na wapenda wale wanaimba heshima ya hali ya juu, Bwana nakutolea ibada ya moyo wangu, Bwana nakutolea. Mimi huo wimbo ukiimba najisikia nilale chini. Yaani nashindwa nisimame nipige magoti, nashindwa. Sikiliza, tunapompa Mungu shukurani, my God, ndani yake, ndani ya hiyo shukurani kuna heshima. Kumpa heshima, unatambua ukuu, nafasi yake, umuhimu wake, upaji wake, upekee wake, oh Jehova, utendaji wake juu ya maisha yako. Ndio maana Mungu anasema, wako wapi? Wako wapi wale kenda? Wako wapi? Anataka heshima yake, anataka sifa zake, anataka ibada. Anataka akuone ukimpa nafasi ya kwanza kwa yale ambayo yanadhihirika kwenye maisha yako. Sasa unapoona kuna mambo yamefungamana na shukurani, ndipo unapoziangalia shukurani kama mamlaka, kwa sababu ndani ya shukurani Mungu hamtumi malaika. My My God. Ndani ya shukurani ni yeye mwenyewe, anajidhihirisha mwenyewe, anakaa mwenyewe, anatenda mwenyewe, anajifunua mwenyewe. Oh, mpigie Bwana kelele na sifa. Mpe Bwana mashangilio. Haleluya! Ni wapi umekwama? Ni biashara gani haitokei? Ni mkopo gani unao unakuzonga? My God, umewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya madeni ulionayo? Umewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto zinazojirudia rudia? Umewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya taarifa mbaya zinazokuja kwenye maisha yako, masingizio, mambo ya kuaibishwa? Umewahi kumshukuru Mungu ili hayo mambo yasikutane na wewe, yakutane na uso wake? Haya ndiyo majira ya kanisa kuinuka na kutumia mamlaka ya shukurani. Unahitaji kuwachanganya adui, kwa sababu unaposhukuru aukemei kwa jina la Yesu ukakunja uso. Unaposhukuru uso umekunjuka. Baba asante, na kuinua wewe, na kutukuza wewe, na kuinua Baba, na kuhimidi Baba, asante. Hey, moyo umechangamka, sura umechangamka, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna tafrani zisizoeneki, kuna tafrani hazineneki. My God, umewahi kumshukuru kwa ajili ya watoto wako? Au ni kuwalaumu tu na kuwalaumu tu na kuwalaumu tu? Kuna mambo unatakiwa mpe roho nafasi ya kufanya. Sawa, umeshalaumu sana. Umetumia nguvu nyingi, umetumia vikao, umetafuta walimu, umefanya hivi na hivi, umetafuta, umempeleka huku na huku, lakini nataka nikwambie shukurani ni kipimo. Shukurani ni kipimo. Asante kwa familia yangu. Ni wewe uliunda familia hii, na kila kazi njema uliziandika kwenye familia hii. Uliamuru mema kwenye familia hii. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya umoja, ushirika wa kweli, mafanikio, afya njema, kukua kiakili, nguvu ya maamuzi, neema ya mwendelezo ndani ya familia yangu. Roho Mungu, nakushukuru kwa kuwa familia yangu imeungwa na mbingu. Familia yangu inanyeshewa na uhai wa pumzi yako. Katika jina la Yesu, watu wa familia yangu wanaishi maisha marefu. Hakuna huzuni kwenye familia yangu. Hakuna mizigo ndani ya mioyo. Hakuna uchungu, hakuna vilio, vifo vya ghafla, vifo kabla ya wakati. Kwa jina la Yesu, familia yangu inainua shukurani, maana magonjwa hayataji kwenye familia hii. Hakuna ukiwa, hakuna kukataliwa, hakuna kutokuoa wala kutokuolewa. Kwa jina la Yesu, familia yangu ni njema. Baba yangu, hakuna ubaya unaosimama. Baba, nakushukuru kwa mema yote uliyoyaandika. Sasa ni utimilifu wa kila chema cha moyo wako ndani ya familia yangu. Inua sauti ya shukurani. Inua sauti ya shukurani. Pastor Mage, inua sauti ya shukurani. Inua sauti ya shukurani. Inua sauti ya shukurani kwa ajili ya familia. Kwa ajili ya familia.
Yes, Lord.
Usikae kimya.
Yes.
Usikae kimya. Mwambie Bwana asante. Oh, hiyo ni nguvu ndani yako. Hiyo ni nguvu ndani yako. Shukuru kwa ajili ya kazi za mikono yako.
Shukuru kwa ajili ya mapato yako. Shukuru kwa ajili ya biashara zako. Shukuru kwa ajili ya unaofanya nao kazi. Shukuru kwa ajili ya eneo Mungu amekupa kufanya biashara zako.
Yes.
Shukuru kwa ajili ya mawazo mema ya biashara. Shukuru kwa ajili ya kibali, kibali kwenye kazi, kibali kwenye kazi.
Yes. Yes.
Shukuru kwa ajili ya roho ya nafasi, roho ya nafasi. Mwambie Bwana asante.